Lakini usiku alikuwa anatoa moto. Haleluya.
Amen.
Ukumbuke Mungu ni nuru. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini sifa nyingine ya Mungu, awe anajua yote. Awe anajua Yote anajua.
yote.
Je, Yesu anajua yote? Haleluya.
Amen.
Anajua yote Yesu? Anajua yote kweli? Anajua yote?
Ndio.
Haya, hebu twende Yohana sura ya pili. Je, Yesu anajua yote? Yohana sura ya pili. Fungua Yohana. Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili, Marko sura ya pili. Mmoja afungue Marko sura ya pili, attention yakae vizuri pale. Katika sura ya pili, Marko sura ya 5, mstari wa 5 mpaka wa 6 wa 7. Lakini Yohana sura ya pili inasema hivi. Yohana sura ya pili mstari wa 25. Anzia mstari wa 23. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliwajua Wote.
wote.
Mstari wa 25 unasema, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu. Yaani eti mtu aje amwambie Yesu hivi, unajua fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Wewe kabla hujamletea, yeye ameshajua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anasema, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Anayejua yaliyomo ndani ya mwanadamu ni Mungu peke yake. Haleluya.
Amen.
Ndani maana yake rohoni kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Anayejua rohoni kwako ni yule aliyekuumba tu. Hakuna nabii, hakuna kuhani, hakuna mchungaji, hakuna mfalme wala nani. Ni yule aliyekuumba tu ndio anajua roho yako ilivyo. Haleluya.
Amen.
Na wewe mwenyewe ndio unaweza kujitambua rohoni kwako wewe ukoje, ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marko sura ya pili mstari wa 5 na wa 6 na wa 7. Marko sura ya pili mstari wa 5, 6 na wa 7 na wa 8 mpaka 11. Anasema, taka tujue, takuja mbele kidogo hapo ni Marko sura ya pili. Tumeiona Marko sura ya pili?
Amen.
Eh?
Amen.
Aha. Mstari wa 5. Anasema hapa ni kwa yule mtu aliyepooza. Anasema naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Haleluya.
Amen.
Hapa Yesu kwa nini anatumia neno mwanangu? Kwa sababu yeye ni baba. Haleluya. Haleluya. Katika mwili Yesu alipokuwepo, maana Yesu mpaka anakufa katika mwili hakutimiza miaka 40. Alitimiza miaka 30, 33 hivi. Haleluya.
Amen.
Lakini hapa anatimiza kwenye Isaya sura ya 9, ni baba wa milele. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anamwambia mwanangu, kumbe ugonjwa ulikuwa unamtesa yule ilikuwa ni dhambi ambayo, jamani, nani anayeweza kuiondoa dhambi kwa mwanadamu?
Mungu.
Mganga anaweza?
Hapana.
Tabibu anaweza?
Hapana.
Mganga wa kienyeji anaweza?
Hapana.
Mwaguzi anaweza? Mpunga pepo anaweza? Mchawi anaweza? Mnajimu anaweza?
Hapana.
Daktari anaweza?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi ni ugonjwa unaotoka kwa shetani. Kwa anaweza kutibu huo ni Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa anasema mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Ukumbuke kwamba Mungu anajua yaliyo ndani ya wanadamu, si ndio?
Moyo.
Hana haja ya mtu kushuhudiwa, hana haja ya mtu alete habari za mtu fulani. Sasa wale waandishi ni watu ambao kama leo tunawaita waandishi wa habari, ni watu wenye kutunza historia, lakini ni watu ambao walikuwa wana roho ya unabii ndani yao. Ukisema uongo wanajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wao walikuwa ni kumbukumbu ya ambapo kwa leo Tanzania tunaita idara ya habari maelezo. Habari maelezo ya Tanzania, nenda pale, manake pale ni kabrasha inayotunza taarifa zote zilizoko duniani unazipata pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Kiswahili kizuri cha kibunge wanasema Hansard. Sawa? Sawa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka taarifa za mabunge zote na serikali zote za Tanzania, uongozi wa utawala wa kuanzia mfalme wa mamiaka mamilioni, nenda kwenye Hansard za bunge utapata. Haleluya.
Amen.
Sasa Hansard ya kanisa, Hansard ya kanisa ni Biblia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka habari yoyote, ukataka kumjua Mungu wa kweli, nenda kwenye Biblia. Haleluya. Ukitaka kujua ukweli, imani ya kweli, nenda kwenye Biblia.
Amen.
Hiyo ndiyo Hansard ya Mungu tuliyopewa hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnaona hata mimi natiririka kwenye Hansard? Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni mkuu kuliko Yohana. Yesu ni mkuu kuliko Mtume Muhammad. Yesu ni mkuu kuliko Musa. Yesu ni mkuu kuliko Haruni. Yesu ni mkuu kuliko yoyote.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wanaposema eti Yesu alisema atakuja mtu nyuma yake, Yesu hakusema, bali alisema kwamba hivi, ajaye nyuma yangu hana kitu kwangu.
Amen.
Yaani hawezi kumfikia Yesu, hawezi kuambua chochote, hawezi kugusa chochote. Yohana Mbatizaji mwenyewe alisema ya kwamba mimi sistahili hata kulegeza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwani Muhammad alitangaza habari za Yesu?
Hapana.
Muhammad anamtangaza Yesu?
Hapana.
Yesu alisema ya kwamba nitawaletea msaidizi, ambaye msaidizi huyo atakapokuja atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia nilipokuwa nikikaa pamoja nanyi. Hata Muhammad alieleza habari za Yesu?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika Yohana sura ya 16 mstari wa 13 Yesu anasema huyo ndiye Roho wa kweli, atakapokuja atawaongoza na kuwatia katika kweli yote, maana yeye hatanena yaliyo yake mwenyewe, atayatwaa katika yaliyo yangu mimi na kuwapatia ninyi habari. Hatajitukuza mwenyewe, atanitukuza mimi. Muhammad alimtukuza Yesu?
Hapana.
Ni Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli ni Roho wa Yesu mwenyewe.
Amen.
Haleluya! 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 Ambaye atawaongoza. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo wakasema wale waandishi wakasema, na baadhi ya mstari wa 6, na baadhi ya Mafarisayo, baadhi ya waandishi walikuwako.
Mioyoni mwao alipomwambia mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Muhammad alisamehe dhambi?
Hapana.
Musa alisamehe dhambi?
Hapana.
Elisha alisamehe dhambi?
Hapana.
Eliya alisamehe dhambi?
Hapana.
Yoshua alisamehe dhambi?
Hapana.
Isaya alisamehe dhambi?
Hapana.
Paulo alisamehe dhambi?
Hapana.
Petro alisamehe dhambi?
Hapana.
Yohana alisamehe dhambi?
Hapana.
Yohana Mbatizaji alisamehe dhambi?
Hapana.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini Yesu anasamehe Ni nani anayesamehe dhambi?
Dhambi.
Ni mmoja tu, yaani Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza, wakasema, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Kama wengine wanavyosema, si ndio?
Amen.
Unajua maana ya kufuru? Kufuru, kufuru, tukana Mungu. Haleluya.
Amen.
Mbona huyu anasema hivi? Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Huyu anakufuru. Haleluya.
Amen.
Anakufuru, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama wanavyotuambia, tukisema Yesu ni Mungu tunakufuru, si ndio?
Amen.
Je, tunakufuru au tunasema kweli?
Kweli.
Je, hatupatani na Biblia?
Tunapatana.
Haleluya. Haleluya. Wanaosema tunakufuru wale wanayempinga, wale wasioamini. Haleluya. Lakini Biblia inasema hata kama hamumwamini yeye hudumu kwa kuaminiwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na mashaka juu ya Yesu. Yesu ni mkuu kuliko Yohana. Yesu ni mkuu kuliko aliyezaliwa na mwanamke. Haleluya. Yesu alikuwa kabla hata ya kuchukuliwa mimba kwa Mariamu. Alikuwa tangu milele. Alikuwa tangu milele. Alikuwa tangu milele. Ndio maana kwenye Ufunuo 1:8 anakuambia yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Katika Isaya 43:10, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho ni Bwana.
Amen.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Israeli na mataifa yote. Ndio maana mataifa yote yanahubiriwa kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Wasipokubali kupiga magoti leo, lakini siku hiyo atakapokaa kwenye kiti chake cha hukumu, kila goti kwa mataifa yote yatakusanyika mbele yake. Haleluya. Na wote waliokufa watafufuliwa, watakaa mbele ya hukumu. Haleluya. Muhammad atafufuka, Musa atafufuka, Eliya atafufuka, wote watafufuka, marais wote watafufuka, wanadamu wote watafufuka. Yesu atakaa kwenye kiti chake cha utukufu. Halo?
Amen.
Amen. Unamkataa leo, kesho utamwona. Haleluya. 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 Acha Yesu akutawale.
Amen.
Acha Yesu akutawale.
Amen.
Yeye ni mfalme wa haki.
Amen.
Yeye ni mfalme wa amani.
Amen.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Yeye ni Baba wa milele.
Amen.
Yeye ni mshauri wa ajabu. Hayupo mwingine. Ndio maana mtu akija kwa Yesu dhambi anaiogopa, kwa sababu Yesu anaihukumu dhambi katika miili ya wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe.
Amen.
Tulikuwa tuna dini sisi. Tulikuwa tuna dini, tulikuwa tunasema tunaabudu. Tulikuwa tuna dini, tulikuwa tunasema sisi tunamtumikia Mungu. Ni kweli?
Hapana.
Eh? Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tunamtumikia Mungu, tumikia mashetani.
Mashetani.
Tumikia mashetani. Kumpata Yesu wewe. Ila leo, mwambie jirani yako leo, unahitaji kumpata Yesu.
Leo nahitaji kupata.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiwe kama Mafarisayo.
Amen.
Usiwe kama waandishi. Uwe kama yeye aaminiye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saba. Mbona huyo anasema hivi?
Ile Marko sura ya pili. Mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja tu, ndiye Mungu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Mstari wa 8. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Haleluya. Hapa hakuna mdomo uliofungua kusema. Sikata kuna wakati wewe unaongea moyoni, si ndio? Haleluya.
Amen.
Si kuna wakati wewe unaongea moyoni, si unaweza kuuliza swali kimoyomoyo, si unaweza kupinga kimoyomoyo, si unaweza kukubali kimoyomoyo, si unaweza kusema nakupenda kimoyomoyo, si unaweza kusema kukataa kimoyomoyo, si unaweza ukafurahi kimoyomoyo, si unaweza ukachukia kimoyomoyo. Haleluya! Haleluya! Hapa Yesu yuko hapa, waandishi wapo kule. Kila mmoja anafikiri wapi? Moyoni. Lakini Yesu akafahamu nafsini mwake kwamba wale waandishi wanafikiri mioyoni mwao kwamba ni nani huyu anayesamehe?
Dhambi.
Anayesamehe dhambi ni huyu. Je, anasameheaje dhambi na kufuru huyu? Sasa Yesu akaleta jibu dhahiri. Sawa?
Amen.
Kila alichokisikia ndani ya roho zao, yeye akakijibu dhahiri. Ili washangae amepataje kutujua.
Amen.
Haleluya! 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 Si tumesoma Yohana sura ya pili 25 kwamba yeye mwenyewe anajua yaliyomo ndani ya wanadamu. Ndio Mungu ndiye anayejua. Amen.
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 Hapa tunazungumza sehemu ya sehemu asili mbili zile za Yesu katika roho, katika mwili. Ukibaki katika mwili peke yake hutamfahamu Yesu. Hutamfahamu. Ndio maana watu wengi leo hawajamfahamu Yesu. Maana ndio maana walimuuliza Yohana 8:19, Mafarisayo hao hao na waandishi, tuonyeshe Baba. Akamwambia ninyi mimi hamnijui na Baba yangu hamumjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba. Lakini hamjui mimi, mtamjuaje Baba? Kwa sababu atawaambia ni yeye mwenyewe. Je, watakubali?
Hapana.
Maana akili za watu wote ndio maana nauliza hivi, kwani Yesu kama ni Mungu alikuwa duniani, mbinguni alibaki nani? Kwani Mungu ni nini?
Roho.
Mungu si roho?
Amen.
Mungu ni uweza. Mungu ni nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akiwepo hapa, yupo mahali pote kwa wakati mmoja, anajua yote, anajua ya juu, ya chini, anajua ya pande zote.
Moja. Zote.
Yeye ndio mtawala. Kwani Magufuli akitoka Tanzania akaenda Marekani, Tanzania kunakuwa kuna rais?
Yupo.
Kwani rais ni nini? Si mamlaka?
Amen.
Haleluya! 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 Sasa anawajibu swali. Anawajibu swali la moyoni. Swali la kwenye mawazo yao. Na swali hili ndio leo tunawajibu watu leo. Haleluya! Haleluya! Leo Mafarisayo wanajibiwa leo. Masadukayo wanajibiwa leo. Waandishi wanajibiwa leo. Watafiti wanajibiwa leo. Wapingao tunawajibu leo. Makafiri tunawajibu leo. Haleluya! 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 Wapagani tunawajibu leo. Biblia inawajibu leo. Yesu anawajibu leo. Haleluya! Wasiwazewaze, wasifikiri fikiri. Hili ni kanisa, sio kikundi cha maombezi hiki. Hili ni kanisa la watu waliookoka.
La watu wanaomjua Mungu, sio watu wanaokimbizana na mafuta, sio watu wanaokimbizana na utabiri wa uongo uongo. Hapa tunafundisha ufalme, tunafundisha ukweli, tunafundisha mjue Mungu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Ili magoti yako yawe yanapiga kwa ambaye yeye anahofiwa mbinguni, duniani na chini ya nchi, kuzimu. 8. Yesu akawajibu. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema uondoka, ondoka ujitwike godoro lako uende? Yaani nawauliza kwamba ninyi mnavyoona kipi chepesi ambacho mimi ningesema? Ungesema umeponywa na uchukue godoro lako, lakini kitendo cha kusema mwanangu umesamehewa dhambi zako ndio kweli kumewawia vigumu. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kwa sababu hata tukisema Yesu ni mwana wa Mungu wanakataa, tukisema Yesu amezaliwa kwa Roho wanakataa, tukisema Yesu ni Mungu wanakataa. Sasa tusemeje? Sasa tuseme Yesu sio Isa, Yesu sio Isa,
Amen.
kwa sababu tafsiri ya Isa ni mtu wa manjano na wekundu wekundu. Sasa neno Yesu tafsiri yake ni Mwokozi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Yesu amezaliwa kwenye hori ya ng'ombe baada ya Mariamu na Yusufu na Mariamu kukosa nyumba ya wageni, wakaenda walipokuwa wanachunga wanyama kondeni huko kwenye uba au kwenye rasi. Uba ni kipande cha ardhi kilichozama ndani ya, na uba ni kipande cha maji kilichoingia wapi? Ehe, sasa hapo katikati hapo kwenye kati ya uba na rasi hapo panaitwa holi. Holi ni uwanda wa uwazi waliokuwa wakichungia ng'ombe, ambacho kipindi fulani ambacho maeneo mengine huoni majani, lakini ukienda maeneo hayo kuna ile unyevunyevu, hapakosekani majani. Ndiko kipindisho watu wanachungia wanakuwa wanaenda kule. Lakini Isa amezaliwa chini ya mtende. Wapi na wapi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chini ya mtende upande wa mashariki wa msikiti ndipo alikozaliwa Isa. Tena wakati anazaa, mama yake anamzaa akiwa na mimba, ameshika mtende, eti anautikisa. Hivi mama mwenye uchungu wa kuzaa anaweza kutikisa mtende mpaka matunda yakaanguka? Wapi wewe? Hizo ni hadithi za kizee.
Amen.
Haleluya. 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 Biblia inasema Timotheo 4, utakuja wakati watu watakapoyakataa mafundisho yenye uzima na kugeukia hadithi zao wenyewe. Hizo ni hadithi, lakini athari ya Biblia inasema kweli. Haleluya. Maana katika Mithali sura ya 30 mstari wa 5 unasema neno lako limehakikishwa.
Amen.
Unataka historia? Biblia ndio ina historia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anawaambia vyepesi ni vipi? Vipi vyepesi? Sikiliza mpendwa, leo watu ni rahisi kusema Yesu ni Bwana, ni Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo ni rahisi kusema Yesu ameniokoa. Leo ni rahisi kusema Bwana Yesu asifiwe. Leo ni rahisi kusema mimi nimeokoka, mimi ni mlokole, mimi nasali kwa Mwingira, mimi nasali kwa Agamanywa, mimi nasali wapi? Unaweza ukawataja hawa wote na haujaokoka. Maana humjui Mungu. Haleluya. Kwani unamjua Mungu wao? Hawamjui. Wao wanachokijua Yesu kwa sababu wanaombea Haleluya! Na dhambi kubwa ni kumkana Yesu sio Mungu. Hata kama sio Mungu, Mungu ni nani? Nani sasa mtaje Mungu ni nani? Kwa sababu Mungu anajulikana kwa jina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu neno Mungu halishibishi kitu. Lakini Mungu huyo ni nani? Hivi nikitamka rais hivi watu wataelewa namtaja nani? Kwani rais ni nini? Si cheo cha utawala wa juu katika nchi. Lakini kuna rais wa Tanzania, kuna rais wa Kenya. Ili uweze kufahamu lazima utaje. Wakitaja Uhuru Kenyatta, dunia nzima inajua huyu ni rais wa wapi. Wakitaja Joseph John Pombe Magufuli, wanajua ni rais wa wapi. Hapa kazi tu. Haleluya. Haleluya. Wakitaja Museveni unajua rais wa wapi? Uganda, si ndio? Ukitaja Kagame unajua rais wa wapi? Wa Rwanda, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ilivyo. Ukitaja Trump unajua rais wa wapi? Lakini wote hawa wana sifa ya vyeo. Lakini cheo cha kutawalia ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hawa wanasema ni Mungu kwa sababu gani? Hawa walikuwa ni Wayahudi. Walitetea Torati. Haleluya.
Amen.
Yesu anawaambia mstari wa 10. Lakini mpate kujua. Angalia jibu. Anawaambia lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu. Unaona jinsi maandiko yanavyojieleza hapa. Hapa anawaambia lakini mpate kujua mwana wa Sasa mwana wa Adamu hapo ni nani?
Adamu.
Ni yeye. Haleluya. Mpate kujua mwana wa Adamu. Kwa sababu kule juu anasema Yesu akawajibu. Yesu mara akatambua nafsini mwao. Lakini 10 inasema lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe
dhambi.
Akamwambia yule mwenye kupooza, ondoka, achana na hawa, ondoka, chukua godoro lako uende. Umesha nini? Umeshasamehewa dhambi zako, nenda. Waandishi wa habari wakabaki gwaza. Haleluya.
Amen.
Kanisa litakapokuja kunyakuliwa na Yesu kwenda mbinguni, wapingao watabaki gwaza. Mpaka hapo, je, Yesu ni Mungu sio Mungu?
Ni Mungu.
Anasamehe dhambi, asamehe.
Anasamehe.
Anaokoa, aokoe.
Anaokoa.
Anaponya, aponye.
Anaponya.
Wa milele sio wa milele?
Wa milele.
Muumba sio muumba?
Muumba.
Bwana Yesu asifiwe.